Yes, you are trying to speak British, but you know, most of people, they like so much American accent.
Thanks.
Well, they are only disturbing themselves. So they
Yeah. Na kuna umuhimu gani wa kujifunza English badala ya lugha ya asili? Maana tunaona kuna wengine hawajui lugha ya asili ila wanafundishwa English.
Yes. Umuhimu wa kujifunza lugha ya Kiingereza, first of all, unatakiwa leo kwamba Kiingereza ni international language. Popote utakapofika lazima Kiingereza kipo na Kiingereza kinachukua nafasi.
Kitu kikubwa mimi nataka nijue lugha ya, kwa sababu lugha ndio kila kitu kwenye dunia. Hatuwezi tukaelewa, tunaelewana sasa hivi kwa sababu tunaongea sisi wote lugha ambayo tunaelewana. Ya, kwa hiyo lugha ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Yeah.
Open si ndo kufungua?
Nice.
Alafu ukitaka kufungua daftari unasemaje na ile kwa Kiingereza?
I open a book, you know.
Maana mlango na wenyewe.
Yes. Yeah, if we open on it.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Habari TV? I feel happy umesogelea. Nimejaribu kuongea Kiingereza kwa sababu tumeisogelea JSP, wanakuambia ukishavuka hapa usiongee Kiswahili, ila kwa sababu nimepewa permission ya kuongea Kiswahili tutaishi nayo hiyo. Wananiita Mavatiko IM, nyuma kamera ni Maros. Namuona ametabasamu naye pale. Nafurahi kumuona akiwa nyuma ya kamera na yeye amekusogezea video hii, amepitisha mikononi mwake kwenye U.S.A Habari TV. Nao tumesogelea hapa, tunataka tujue wanafunzi kwa nini wanapenda Kiingereza, kwa nini wanajifunza Kiingereza na kwa nini wameisogelea hususan JSP. Zipo shule nyingi ila leo tumeianza na hii hapa. Na wewe una maoni gani mtazamaji? Je, Kiingereza kina faida kwenye dunia ya sasa hivi au lugha ya asili yako ndio ina faida zaidi? Ungana nami Mavatiko IM mwanzo mpaka mwisho, utajua mengi zaidi. Let's get the vibe.
At this place we go. We go to our friend, don't write here, don't write please, don't write here, don't write please. Don't write together, my friend. Yes. Here we go to build now our mind about by the weight. Here we go to build our mind about by weight. By weight means English need what? English need more much weight, much weight.
Hello guys, in the final tumemtafuta mwalimu mkuu. Eh bwana, hapa siwezi nikachokoza, nikichokoza moto naweza nikaungua. Mambo vipi kaka?
Anamshukuru Mungu salama kabisa.
Kwa jina
Anaitwa Mwalimu Malekesa.
Mwalimu Elekesa.
Yes, Malekesa ni mwalimu wa Kiingereza hapa JSP.
Okay, unaweza ukatupa tu introduction kidogo tu ya JSP?
Kuhusiana na JSP ni shule ambayo ipo hapo kwa ajili ya kusaidia jamii. Tunafundisha Kiingereza kabisa, accent, American accent na British accent. Na shule hii ina muda kabisa mrefu hapa, tunaendelea. Mungu ni mwema, anatusaidia kabisa, shule inaendelea vizuri.
Baada ya mazoea tunaona mwalimu kama umeanza kusahau Kiswahili.
Baada ya
Kuzoea kuongea English. Tunaona kidogo Kiswahili chako kidogo
kinakuwa kimejaa English ya hiyo ni kweli kabisa.
kimejaa English kidogo.
Kila siku tunafundisha. Sasa hivi na takribani miaka 4 sasa hivi nafundisha Kiingereza na lazima Kiingereza kitawale ubongo. So unajua tena mtu akiwa anazungumza lugha fulani inachukua asilimia nyingi sana kwenye ubongo wake so.
Okay.
Yeah.
Hivi watu wa kuwachukua umri, tunaona hapa tu ni vijana wengi ndio mmewakusanya. Hamwezi mkachukua wazee, imekaaje?
Oh, kuhusiana na wazee nafikiri tunachukua vijana na wazee pia, maadamu watajitoa wenyewe, kwa sababu Kiingereza sio kulazimisha mtu, kwa sababu kuna wazee fulani ambao wananiambia kwamba wanahitaji kusoma, wananiambia wanahitaji kusoma, lakini cha kushangaza hawafiki kabisa, hawawajibiki kama inavyotakiwa kuwa. Yes.
Unaweza ukanisaidia kutranslate sentence fulani ambayo nataka nikupe hapo?
Haina shida.
Mwalimu anazunguka haraka haraka bila kujali chochote.
The teacher is surrounding so first without caring any kind of things.
Bwana, hata ukinipiga sielewi. Tupo na mkurugenzi ndio teacher mwenyewe. Sijui ataturuhusu tuonane na baadhi ya wanafunzi.
Baadhi ya wanafunzi wapo kabisa na mnakaribishwa sana. Kama kuna uhitaji wa kuzungumza na wanafunzi, basi mmekaribishwa kabisa bila tatizo yote ile.
Tukimalizia kwenye level zimekaaje yani?
Kuhusiana na level, nafikiri kuna level takriban nne. Kuna first level B, first level A, first level advanced, first level B, na kuna second level advanced na second level A.
Unaweza ukazitofautisha.
Kuzitofautisha, tukichukua first level B ni darasa ya wanafunzi wale ambao bado hawajasoma Kiingereza, wale waanza mwaka A, B, C, D, first level B. Na first level advanced ni wale ambao kidogo wana knowledge, wanazungumza Kiingereza kidogo kwa ufasaha, ila si zaidi sana. Na second level B ni wanafunzi ambao tayari wameshakuwa advanced, wameshapiga hatua, na second level A ni wale ambao wanakaribia kuhitimu.
Okay.
Yes, sir.
When we say we need to say chapati, chapati in English, what we can say?
Chapati in English.
Yeah.
For instance, chapati is called only chapati, but we can't know the really English of that name because yes, because we only calling it chapati.
It's not pizza.
So we can't change it because we don't know.
You don't.
But we as Swahili people are teaching English here. We only calling it chapati only.
Chapati.
We don't change.
And ugali like that.
Yes, only the ugali like that. So there's no problem. We are not changing them. So
Someone told me that chapati you can say it's the pizza. Is that true?
the pizza, I can't be that.
Yeah.
It can't be that. It can't be that anymore.
Because we don't know what is pizza.
So because yes, we have a pizza and also we have chapati, so we can't mix all these things out the same place. You know what I'm saying? Yes, sir.
Okay, all right. I'm American. I'm not. I'm British. That is British that I spoke.
Yes. Yes, you are trying to speak British, but most of people they like so much American accent.
Thanks.
Well, they are only disturbing themselves. So the real English is only British.
Yeah, in America that.
Yes, sir.
Okay.
The real English which people they have to follow is only British. But what's only you are mixing American accent, maybe you can kill yourself.
So you can say I'm speaking British, not American.
Yes, the way you are speaking there is called British.
Okay, I'm British now. My viewers. Kuna umuhimu gani wa kujifunza English badala ya lugha ya asili? Maana tunaona kuna wengine hawajui lugha ya asili ila wanafundishwa English.
Yes. Umuhimu wa kujifunza lugha ya Kiingereza, first of all, unatakiwa uelewe kwamba Kiingereza ni international language. Popote utakapofika lazima Kiingereza kipo, na Kiingereza kinachukua nafasi kubwa sana, na tukiangalia kiuhalisia kabisa sasa hivi Kiingereza kinachukua percent nyingi sana. Na ndio maana tunahitajika kujifunza Kiingereza kwa sababu ni lugha muhimu sana ambao wanafunzi au watu tofauti tofauti, especially wafanyabiashara, watu tofauti just like pastors, mapasta sijui na watu wengine tofauti, natakiwa wasome Kiingereza kwa sababu ni lugha muhimu sana. Kinachosababisha Kiingereza iwe lugha muhimu ni kwa sababu Kiingereza kinachukua nafasi kubwa sana ulimwenguni.
Okay.
Yes, sir.
Ndio sababu hiyo. Alafu vipi kuhusiana na lugha ya asili? Hamujaanza kufundisha?
Lugha asili, kwa lugha asili zipo, lakini sasa ukiangalia kiuhalisia lugha asili sasa hivi haijakuwa na nafasi kwa sababu haijachukua percent nyingi sana ulimwenguni. Na ndio maana tunajifunza Kiingereza kwa sababu popote utakapofika lazima utakuta Kiingereza kinazungumzwa. So ndio maana tunafundisha watu Kiingereza na tunahitaji tuweze kujua Kiingereza kwa sababu ni lugha ambayo inachukua asilimia nyingi sana ulimwenguni.
Okay. Neno la mwisho kwa wanaokutazama sasa hivi.
Kwa wanaonitazama sasa hivi naweza kusema kwamba wajaribu kujituma sana kwa kusoma Kiingereza kwa sababu kuna application nyingi sana mtandaoni ambazo zinasababisha watu wanajifunza Kiingereza na wanajua jinsi gani ya kuzungumza Kiingereza. Pia kuna centers hizi ambazo tunafundisha Kiingereza hapa. Maadamu watakuja hapa kwenye JSP Center watakuja kujifunza jinsi gani ya kuzungumza Kiingereza na natumaini ya kwamba watafahamu kwa sababu kuna wanafunzi wengi sana tayari wamesha graduate, wanafunzi wengi sana na wengine wapo abroad wa American, japokuwa hawashukuru kila ambacho walikipata hapa, lakini natumaini ya kwamba wananipigia simu wanasema kwamba Kiingereza ambacho walikipata hapa JSP Center kinawasaidia huko walipo.
Okay.
Yes, sir.
Thank you very much.
Thank you so much.
Okay. Tukawasikilize wanafunzi wengine wanasemaje. Mwalimu ashatupa ruksa. Let's go on the vibe, guys. Okay. Good morning.
Yeah, good morning.
How are you?
Ako.
Ah, siwezi nikachokoza na sishasikia kule imetereza. Mama anasemaje lakini?
Tunamshukuru Mungu kabisa.
Wanakuangalia sasa hivi hakujui kwa jina labda kidogo.
Mimi najulikana kwa majina kama Jiro. Wengine wanaweza wananitaga Mahela, so is up, yani ni wewe tu unaniita kwa jina gani? Unaweza kuniita hata Anton na majina karibu ni nne.
Kitu gani kimekuvutia sasa hivi ukaja kuisogelea JSP? Maana kuna vijana wengine hawajatamani kabisa kuisogelea, na unaweza ukawaambiaje hao vijana?
Vizuri sana, swali nzuri. Naweza nikasema kwamba na vitu vingi sana ambavyo vimesababisha nije hapa JSP. Ya, unajua lugha bani inasaidia, ya muhimu sana. Maana vijana wengi tuna ndoto nyingi, lakini katika ndoto zote ambazo unazifikiria na kutaka kuwa ule mtu ambaye unataka kuwa, lugha ni moja kati ya kitu muhimu sana. Kwa sababu hata uwe sijui, maana kuna waimbaji, sijui waigizaji, uwe labda uwe ushakuwa famous au become famous, kwa kuna muda tu utahitaji kujua lugha. Maana bila lugha utaonekana si chochote. Kwa hiyo kitu ambacho kilini interest sana na kuwa fascinated sana kwangu ili nikuje kusomea. Yeah.
Unapotazama ndege unaweza kumdefine aje ndege? Huyu ndege mnyama.
Naam, Kumdefine kiaje, yani sijakuelewa.
In English. Useme definition ya ndege.
It's like the base function which is flying is animal. Firstly, that is animal, right? Yeah, which is flying. Yeah, something like that. I may say,
Is that the bird?
The bird, yeah.
Bird or bed?
You say?
You say the bird or bed?
No, bad, bed.
Bed.
Yeah, bed.
Okay. But bed is that is not the somewhere we sleep.
Yeah, I can be no. Is that?
Yeah.
But how to pronounce, right? Because there is a to be spell some and pronounce, right? I say bed.
Bed.
Yeah, bed.
And bed.
There is a bed in the place where we, I mean, we are pressing the night, right? The place, I mean, we are sleeping, but I tell this one is bed, bed of ndege there, right?
Okay, thanks.
Yes.
Tukumbushe jina wanaokuangalia wakumbuke.
Naitwa Jiro. Some people call me Zero I was, but now I'm not zero I was.
Jiro.
I got some value, I'm valuable.
You're not zero, you are Jiro.
Yeah. Now in many brand days, they used to call me Zero. I was zero, but now I'm not zero. I got some value. I'm value. I got some valuable.
You get the name Jiro.
Yeah.
Okay, thanks. Vipi kaka?
Safi.
Unaendeleaje?
Safi, tunashukuru.
Jambo mwalimu. Ni mwalimu?
Hapana, mwanafunzi.
Okay, nifikie mwalimu.
Hapana, mwanafunzi bado.
Okay, unasemaje?
Tunashukuru Mungu tuko salama.
Kwa Kiingereza sasa.
We are just thank God we are alive, we are breathing cool.
Live usini kuishi au?
No. Life ni kuishi, si tukisema tu we sasa we are alive, like tunaishi, tunashukuru Mungu kwa sababu ya tuna afya njema, bado tupo wazima, so it's just a grace, ni neema. Yes, of course, ni jambo la kumshukuru Mungu. We have seen this beautiful morning, sio kwa uwezo wetu, sio kwa ujanja, lakini Mungu ametuneemisha, tumeonana tena hivi, ni jambo la kumshukuru.
Okay.
Yes.
Bwana, thanks very much.
Yeah, you welcome nigga.
Mfundishe na mimi kidogo.
Ni wewe tu, ni muda wako na kujitoa, unakuwa committed. Basi Kiingereza kinaomba juhudi, unajitoa na muda, unajitengea muda. Yes, ni hiyo tu.
Kwa Kiswahili kinaanza kupotea kama mtu umetoka Amerika juzi.
Hamna hicho kitu.
Ni mazoea tu. Haya bwana, mnasemaje kaka?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Wema, level ngapi?
Yes. Second level.
Second level. Tukumbushe kwa jina lako.
Yes. I'm Helby.
Help.
Yes.
Jina lako kwa Kiingereza lina maana gani?
Kwa Kiingereza hata kwa Kiswahili pia siwezi nikakwambia maana yake ni kitu fulani hapa.
Au jui?
Sio kwamba sijui. Najua ila siwezi nikakwambia.
Unaogopa.
Yeah.
Hivi kitu gani kimekuvutia sasa hivi umeisongelea JSP?
Kitu kikubwa mimi nataka nijue lugha ya, kwa sababu lugha ndio kila kitu kwenye dunia. Hatuwezi tukaelewa, tunaelewana sasa hivi kwa sababu tunaongea sote lugha ambayo tunaelewana. Yeah, kwa hiyo lugha ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Yeah.
Open si ndo kufungua?
Nice.
Alafu ukitaka kufungua daftari unasemaje na ile kwa Kiingereza?
I open a book.
Kwa mlango na wenyewe hakuna tofauti, lakini kwa sababu kwenye kufungua au unafungua daftari au unafunua,
Yes. Yeah, we open only. Yeah. Hamna tofauti. Nafungua daftari.
sio kufunua.
Kila kitu kina synonyms zake.
Haya bwana, tukumbushe jina basi.
LB, LB, LB.
Helby. Eh bwana, huyo ni Helby na mimi wananiita Mavatiko IM hapa ni Habari TV.
That's my name. Yes.
Usisahau kusub kama bado ni mgeni, share na comment. Nyuma ya kamera ni Maros Production.